Mtazamaji wa Jamvi TV, leo ndani ya dakika chache kipindi chako kimeweza kufika katika eneo la Kijitonyama. Tunazungumzia kijiji cha Makumbusho, kuweza kuzungumza na wafanyabiashara wanaopatikana ndani ya kijiji hiki kuhusiana na swala zima la wao kujikita zaidi katika swala zima la biashara za ujasiriamali katika engo au katika sekta ya utalii. Nini tunakwenda kuzungumza nao na kipi unakwenda kujifunza, mpenzi mtazamaji? Twende tukashiriki pamoja.
Mimi kwa majina yangu naitwa Kisa Rafaeli Mwakyusa, niko hapa kijiji cha Makumbusho toka 2004 nikiwa nafanya biashara. Pale mwanzoni tulikuwa tunafanya biashara kila weekend, baadaye tukaja tukajiongeza, tupo kila siku. Hivi vitu ninavyoviuza asilimia kubwa tunatengeneza wenyewe. Hapa unapotuona tupo takribani kama ya watu 12. Kila mtu ana biashara yake na kila mtu anatengeneza vitu vyake mwenyewe. Kwa mfano, kuna wataalamu wa kutengeneza batiki, kuna wataalamu wa kuchora picha, kuna wataalamu wa kutengeneza shanga na vile vile kuna wataalamu wa kuchonga vinyago. Kwa hiyo biashara zetu tuko hapa tunazifanya kijiji cha Makumbusho, kila mtu na biashara yake. Tumesajiliwa, kila mtu ana leseni na tini namba. Soko ambalo tunalitegemea sana ni soko la nje, kwa sababu Watanzania wengi hawapendi vitu vya kwao, na hapa ninapoongea wengine hawajui kabisa kama Makumbusho sisi tupo, na ambapo hapa tunauza vitu vya asilia kutokana na nyumba za asili zilizopo. Kwa hiyo tunapata wageni wengi wa kutoka nje kwa sababu wanakuja kuangalia nyumba za asili. Wapo Watanzania wengi hawajui nyumba za asili, hawajui utamaduni wa kwao. Ni kwa sababu hawathamini vya kwao, kusema hebu nikaangalie asilia yetu ni nini. Kwa hiyo wageni wamekuwa kipao mbele kuja kuona. Ningeomba serikali iliangalie hilo. Lile tamasha la urithi wetu tulilifurahia kwa sababu imeonekana kwamba limetutangazia sisi kama tuko hapa, na watu wengi walikuwa hawajui kama sisi tuko hapa. Kwa hiyo mimi ningeiomba serikali hilo tamasha liendelee kuwepo miaka yote na liendelee kuboreshwa. Nafikiri sasa hivi kwa mfano lilifanyika, lakini matangazo hayakufika nje ya nchi, yaliishia nchi yetu tu. Ningependa wayatangaze mpaka nchi za jirani, ili likiwepo hilo tamasha wanakuja hata nchi za nje. Hapo mwanzoni tulikuwa tunaalikwa kwenye semina mbalimbali za kiserikali, lakini sasa hivi ni karibu miaka mingi tumesahaulika, tunajiendesha wenyewe kama wenyewe. Kwa mfano, zinatokea fandi nyingi ambazo wanasema tunawawezesha wajasiriamali kuwapeleka nje. Matokeo yake wanawapeleka ambao sio wajasiriamali asilia na hawatoi taarifa. Taarifa ambazo wanazotoa ni zile ambazo wanakwambia ujigharamie wewe kwa kila kitu, kiasi ambacho kwa kipato nilicho nacho mimi siwezi kujigharamia. Zile fandi ambazo wanakuambia wewe jigharamie nauli, lakini habari ya kulala, banda, sijui mizigo hawatuambii. Wanaenda wanawachukua watu ambao sio wajasiriamali halisi, wanachukua ndugu zao kuwapeleka huko nchi za nje. Mfano halisi hapa hapa kesho kutwa tu watu wanaondoka kwenda China, lakini kama hapa kwetu hawajamchukua hata mtu huyu, na ambapo kwenda China najigharamia nauli tu.
Okay, kwa jina naitwa Vincent Charles. Ni msanii wa uchoraji wa picha mbalimbali za kitamaduni za Kitanzania na nini hivyo. Nina aina tofauti tofauti. Naona pale kuna tingatinga, kuna style ya kisu pale, knife style, kuna hizi sunsets, kuna abstract, yeah, tofauti tofauti hivyo.
Hivi karibuni kumekuwa na matamasha mbalimbali ambayo yamekuwa yakifanyika kuhusiana na swala zima la utalii wa nje, lakini pia utalii wa ndani.
Yeah.
Sasa tumekuwa tukiona watu kama wewe wanaofanya shughuli hizi za uchoraji ni wachache sana kwenye matamasha haya.
Kweli, kweli.
Kwa nini mnakuwa mnakosekana?
Mi nafikiri kwanza support yani kwenye upande wetu sisi wa sanaa za uchoraji yani tumesahaulika kidogo, tofauti na nani nyingine hizo. Yani wachoraji tumesahaulika kabisa, yani hata serikalini wapi, unajua hata wizarani huko hatuna nani yoyote yani. Na japo niko hapa na nalipa kodi ofisini na nini, nachangia pato la taifa, lakini Kwa kuna nini tumesahaulika kidogo.
Na kazi yako umeisajili Baraza la Sanaa la Taifa?
Yeah.
Sasa kama umejisajili, unawezaje kusema kwamba mmesahaulika na wakati tayari kazi yako unapojisajili inakuwa inatambulika moja kwa moja kiserikali?
Yeah, lakini pia kwa upande mwingine tunatakiwa kidogo, unajua from nowhere sisi wenyewe ni ngumu kupaza sauti ya nje za nchi huko tukasikika, unajua lazima kidogo tupate support kutoka labda wizarani na wapi hivi kidogo, unajua ya kuona kuna wasanii fulani wa uchoraji na kutuita bwana, kuna changamoto gani tumisaidie vipi hivyo. Yeah.
Panapoandaliwa matamasha kama haya ambayo nimeyazungumza hapa, mnakuwa mnapata mialiko ya moja kwa moja kwenda kushiriki?
Hapana, yani ni hivyo tu, labda unasikia kuna tamasha sehemu fulani, kwa hiyo inabidi utoke uende pale uanze kuomba, ya tunaomba hata tupate kiji space na nini hivyo, unafuatilia na lakini from nowhere tu unakaa hivi usubiri uitwe, inakuwa inani sana.
Mpenzi mtazamaji wa Jamvi TV, kupitia kipindi chako cha dakika chache leo tuliweza kufika katika eneo hili la kijiji cha Makumbusho, eneo la Kijitonyama, Mwenge, Dar es Salaam. Kikubwa ambacho kimetokea katika eneo hili ni kwamba tumezungumza na wafanyabiashara wa vitu vya asili kwa maana ya uchoraji pamoja na uchongaji. Nafikiri umeweza kujionea nini wamekizungumza kupitia yale ambayo umeyasikia na wito wao pia kwa serikali, kile ambacho wangependa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia rais wao mpendwa kabisa John Pombe Magufuli waweze kutekelezewa ili na wao biashara yao basi iweze kupata soko la uhakika kwa ndani na nje ya Tanzania. Ulikuwa na mimi Kasid Fulgence, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea. Kwa habari na matukio mbalimbali usiache kusubscribe Jamvi TV.